Miongoni mwa watu ambao vile vile wamehudhuria siku ya leo ni Rachel Temu. Nadhani kama wewe ni mtumiaji mzuri wa Instagram, huyu mwanadada atakuwa sio mgeni katika macho yako, wala jina hili la Rachel linaweza kuwa sio jina geni sana kwenye masikio yako. Mambo vipi?
Salama kabisa, habari yako?
Poa, uko fresh?
Kabisa kabisa.
Unaonekana poa sana. Ile gauni nani kakuvisha kwanza?
Gauni nimevalishwa na Linda Benzoit, Linda Benzoit ambaye ni kakake na Richard Benzoit aliyeshiriki Big Brother Africa. Linda ni Mtanzania mwenzetu Mbagamoyo. Kwa hiyo nimeona ni bora nimsupport Linda kwa sababu Linda alianza kama utani na watu wengi walikuwa wanachukulia mafundi cherehani kama watu ambao hawana kipaumbele, lakini Linda amefika mbali sana na nimeona ni bora nimvae yeye kuliko nikavae Versace, wakati Linda can do better than Versace.
Na inakosti shilingi ngapi kuvaa gauni kama hiyo?
Gauni langu lina cost $950.
900.
$50 equivalent tunaongelea kwenye 1.8. Siangali pesa, nachoangalia ni kumtangaza Mtanzania mwenzangu. Yes.
Kwa kawaida unavaaga nguo za gharama hizi au kwa sababu leo kwa ajili ya event umeamua kujimaliza kabisa special kwa ajili ya event ya show hii?
Ninaweza kuvaa nguo gharama ya hii, lakini na pia naweza kuvaa mtumba kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida sana. Nimefanya hivi kuwapa special shout out kwa hawa wadada waliofungua hii show. Ningeweza kuivaa hii gauni kwenye harusi kubwa, lakini sikuangalia hivyo. Mimi nilichotaka mimi ni kwamba sherehe yenyewe, shughuli yenyewe inaendana exactly na the outfit. Yeah. Kama Oscar Awards watu wanaweza kuvaa hivi, kwa nini tusivae kwenye trends? Yes.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, kwanza nataka kufahamu umekuja hapa leo kushuhudia uzinduzi wa kipindi hiki. Yes. Una ukaribu na nani? Penny au nani specific?
Niko karibu sana na Cynthia. Namfahamu Cynthia for about 17 years. Tumekuwa wote Marekani na alikuwa my mentor. Wakati nimekuja nilikuwa bado mdogo mdogo, sijajua Marekani vizuri. Kwa hiyo nilikuwa niko very highly motivated na Cynthia. Cynthia hajaanza leo kuingia kwenye entertainment industry. Tunamjua Cynthia has been in music industry na watu wakubwa duniani, kina DJ Khaled, wakina PDD, you mention hao wote. Lakini mimi Cynthia kwangu ni mentor na kila ninaposikia anafanya jambo sirudi nyuma, because hata yeye wakati nashiriki Miss Africa USA Atlanta, Cynthia alikuwa mstari wa mbele kusimama na mimi wakati nashiriki. Kwa hiyo kwangu mimi ukarimu wangu mkubwa ni Cynthia. Yes.
Kwa mtu asiyofahamu labda sasa hivi Rachel unafanya nini specific?
Kwa sasa hivi nafanya biashara, nilikuwa nimeajiriwa, nimeamua kupumzika, nimeona niingie katika ulimwengu wa ujasiriamali kwa sababu nafasi ninayo. Kama ninaweza kuongea na naweza nika convince power of convincing people, kwa nini nisiweze kufanya biashara? Na biashara haichagui, hakuna mtu mwenye biashara yake. Kila chochote unataka kuuza, hata mandazi, ni wewe mwenyewe passion yako ilipo. Kwa hiyo nimeamua kufanya biashara, siko tena katika kuajiriwa.
Sasa hivi mtu yote akiingia kwenye peji yako ya Instagram tayari anaweza akaelewa hisia zako kwa asilimia kama sio 60 basi 70. Ni mtu ambaye kama umekereka upendi kuficha au kama umeboreka na kitu chochote kile, unapenda sana kuelezea hisia zako kupitia mitandao. Nataka kufahamu kwa kiasi gani unaamini kwamba Instagram ndo sehemu pekee ya kufikisha whether ni mapovu yako ama vitu ambavyo vimekukera.
Unajua kabla ya hapo vyombo vya sheria tulivyokuwa tukitaka kupeleka mawazo yetu tulikuwa tunapata muda mdogo sana. Mimi sijaanzia Instagram. Kama mnakumbuka gazeti la Majira kulikuwa kuna kipengele kidogo sana, maoni ya msomaji. Mimi nimeanzia huko.
Maoni.
Enzi hizo nikiwa kifungilo.
Oh yeah?
Niko form 1. Kwa nini walikuwa wanatunyoa nywele? Wasichana tunyolewe nywele. Kwa hiyo mimi nadhani hii mambo ya social media haijaanza leo. Tulianza zamani, lakini mimi nimeona ni opportunity kwa sababu ule mtandao mimi na ucontrol peke yangu. Umeona? Kipindi hicho mpaka uandike barua ifike Dar es Salaam kutoka Tanga inachukua muda mrefu sana. Lakini sasa hivi ninaweza kutoa ile maoni yangu rohoni ninavyojisikia, alafu nikasikiliza maoni ya watu wengine wanaoniambia, je, is that right or wrong? Saa nyingine wananibasha, watu wananiambia it's not right, saa nyingine naambiwa it's right. Kwa hiyo sasa naweza kujua ni wapi nijirekebishe na wapi nisijirekebishe. Lakini siishi kwa mgongo wa mtu. Naishi nitakavyo mimi as long sikuumizi wewe.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.